Onyesho lililopita.
Kwa hiyo sasa hayo mashamba nani atakuwa anaenda kulima? Yaani sisi ndio tutoke hapa tuende Morogoro tukalime, ama baba na atatulimia sisi hayo mashamba alafu hayo mazao achukue aenda kauza atupe hela.
Mkuria, sio kama unaenda kulima. Unaacha pesa wanakulimia, sisi tunaangalia mazao akishakuwa tayari ameshaiva.
Mama nikome, nikome niache, nikome kabisa.
Tunawaita.
Nikome. Uniambia kitu kama hicho. Nani mwanamke kwa wewe? Kwa hiyo wanawake watatu wa maisha na mimi pia mwanamke, si ndio? Leta hapa.
Ha?
Achia basi mama we naye. Mama suache mfuko utamuumiza nani yako tumbo.
Zawadi yangu hii bwana Mkuria.
Hata nani yako akwenda wapi bwana wewe?
Mkuria, zawadi yangu.
Suachie. Basi ufungue mlango za chips tule wote. We mama we mama. Na wewe umebeba nini umemleta hapa? Achia, achia hapa. Ondoka na wewe nenda huko.
Mwanangu amu. Hivi utakuwa lini wewe sasa? Eh? Unajua unanichekesha saa nyingine. Yaani makamu hayo bado tu wewe na mama, wewe na mama, wewe na mama. Kama unanyonya mwanangu, bado hujaacha tabia yako tu hiyo. Huo uzondo utaisha lini eh?
Ah, mimi bado bado.
Saa zote na mamako, saa zote na mamako.
Najivunia kuwa na mama yangu ndio. Si unajua zile najivunia.
Amu, hata kwa kujivunia, hata hapa jikoni basi afadhali tukikaa sebuleni kweli. Hapa jikoni mamako hata ningeonja chumvi na wewe nikupe uonje. Ah. Usiwandao mwenzangu umekuzidi. Eh? Yaani wewe ukizurura unamwaza mamako tu, ukizurura huko unamwaza mamako. Lakuta baba.
Mbaya.
Hakuna nini uko barabarani mwanangu tena ulikotoka?
Nishakwambia kwamba barabarani ni kubaya, kuna magari basi. Tatizo gani tena? Alafu kwa nini unapika wewe mama?
Hapa hakuna kitu. Hapa nimekaa tu na shemeji yako tunaongea, mimi napika. Eh? Hakuna kitu hapa. Mimi napika tu na shemeji yako.
Sawa mama, hivi unafahamu kwamba mimi wewe ukipika wewe chakula mimi najisikia vibaya?
Hey!
Najisikia kichefuchefu kabisa kama kutapika. Ni kweli? Juzi mama amepika maboga sijui madude gani, amechanganya na mamung'unya, amechanganya mahindi, amechanganya si vitu gani. Nimekula mpaka tumbo likaanza kunikata nikaharisha. Kwa hiyo mama akipika mimi nasikia kichefuchefu. Na leo ninapomwona hapa anapika nashangaa. Anapika nini cha maana hapo?
Sasa baba, mimi napika hapa sababu mkeo, yani anaumwa huko ndani. Eh, yani anajisikia vibaya kabisa. Sijui Mungu anaweza kutuletea heri leo akajifungua, hata sielewi. Yaani anajisikia vibaya toka asubuhi leo. Hajafanya kazi yoyote.
Mama, sikia nikwambie kitu. Nimekwambia tu kwamba chakula ukipika wewe, mimi chakula cho sikitaki, kinanichafua roho. Kwani maana gani unisikie? Naki.
Ona kama sio muelewa, sio kwa nini wewe?
Wewe mwanangu anaumwa bado haja kukaa jikoni hapa, akizali hapa jikoni. Nimekwambia umetaka utakula, utaki utakula. Mkuria mimi hapa sitoki. Mwanangu anaumwa, mimi nakwambia mimi Mkuria hapa mimi sitoki. Mwanangu anaumwa vile aanze kupika.
Mama nakwambia tu ukweli, nitakutonga na mabi.
We!
Takugonga unajua.
Wewe hujui uchungu mpaka aje kukaa hapa.
Kwani mimi si nimekwambia
Au ukipika chakula kibaya, chakula kibaya. Ukitaka utakula, utaki acha. Lakini mwanangu hawezi kukaa jikoni hapa.
toka hapo. Nyanyuka moto. Toka hapo na nipikie.
We!
Nakwambia tu ukweli.
Hii.
Sitaki chakula chako. Mimi nimemwambiaje mama?
Wewe Kurya Boy. Mbona penda sana makelele? Kama unapenda makelele sio ukaishi Kariakoo huko.
Kobelo, mimi nachokitaka Naki ndo anipikie. Mimi ndo nimemuoa Naki, lakini sio mama. Nataka yeye ndo aje anipikie.
Unasikia mwanangu hivi? Hebu nipite kamsaidie mwanangu. Hey. Kama yeye mwanangu anaumwa, hebu nendeni mkauze mayai huko. Ah, mwanangu anaumwa kama hivi.
Mama ndio maana tumbo linauma.
Basi, pole mwanangu. Pole.
Linauma.
Pole, pole mwanangu, pole.
Tumbo linauma.
Pole basi, pole.
Oshemwe! Sio tusaidie.
Kobe.
Mama nitakupiga wewe, nakwambia tu ukweli.
Usipige kelele wote tusikie mwanangu.
Mama sipigi kelele. Sipigi. Mama, najifanya mpole.
Sema. Jikaze mwanangu.
Jamani.
Kobelo, Kobelo.
Naam. Eh.
Jitahidi.
Oi mama.
Hebu kule mkoba wa gari.
Mama tumbo linauma.
Kobelo iko wapi?
Mama tumbo linauma kia Mungu, mama tumbo linauma.
Oshemu! Shemu, jikaze.
Kobelo, Kobelo, nendeni mkatafuta gari upesi.
Naam. Wewe tukatafutia gari, ambulance, ambulance.
Nendeni upesi. Eh, nendeni.
Sasa mama, majibu ndo kama hivyo alivyotoka, hatuna namna.
Kweli nahuzunika.
Sana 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 sana.
Hatuna jinsi mama, cha kufanya hapa, hizi dawa sasa inabidi zikatafutwe leo leo.
Haya, hamna shida.
Umeona eh? Yaani atumie hizi dawa kama maelekezo ambavyo ameandikwa hapo, kila kitu kiwe hivyo hivyo kama kilivyo. Maana kama ulivyomsikia daktari amesemaje, kutokana na ule mfumo wamesafisha, inabidi hizi dawa ndio zitamsaidia kwa ajili ya kusafisha na kumrejeshea nguvu.
Sawa sawa.
Ajitahidi mama, yaani hizi pambaneni anywe kama inavyotakiwa, afuate masharti hivyo hivyo. Na Kurya hizo tabia zake za kufokafoka za kufanyaje aache.
Sawa, yani nitamwambia Mkulia akatafuta hizi dawa, asiniletee ujinga kabisa kwa mwanangu.
Hatuna jinsi. Nimesikitika sana. Nimesikitika na yote haya ameyataka yeye.
Wewe acha tu, wewe acha. Mkulia, yani ulikuwa ukimwambia Mkulia ni mbishi, basi tafanyaje? Haya, tuache tu yapite.
Sawa mama, mimi ngoja niwahi pale maana sikumwacha mtu dukani. Wewe utaendelea, kitakacho chochote kile utakacho utaniambia.
Haya.
Haya mamangu, haina shida, mbaki salama.
Haya. Haya, asante. Haya.
Vipi jamani? Maana nishaandaa mtori. Tayari nisha nani pale nimeenda kwa mangi pale nimekopa nyama. Umeona leo nimeamua kupika sotojo. Nimeingia mwenyewe jikoni. Umeona nimepika vitu ambavyo hata mwenyewe wife akiviona atajua kabisa kweli vimepikwa na mwanaume.
Vipi?
Wewe mzee Mchidi.
The children.
Mtoto yuko wapi?
Unajua mambo mengine ni mipango ya Mungu ndugu yangu.
Mipango gani? Yaani mipango gani?
Ngoja mamko aongee. Maana ndio mtu mzima ametuzidi umri.
Mama, mtoto yuko wapi?
Kwanza naomba tujifunze kwa haya yote yaliyotokea. Alafu pili, nilikuwa nakukanya sana mwanangu. Hii tabia sio nzuri. Mwanamke akiwa mjamzito lazima uwe mtulivu, lakini sio wewe mwanangu Mkulia.
Sasa mama, mimi hapa nimefanya ukorofi gani? Hujui.
Mkulia, kelele kila siku, kila siku mwenzio, kila siku kelele ndani ya nyumba yako, kila siku. Kwa hiyo zile kelele mkeo amepata pressure, yani ile pressure ya mkeo.
Kwa hiyo sasa mama anataka kusema mtoto amepata ana pressure, katoka ana pressure, yani katoka ana magonjwa ya kikubwa. Au labda ukuta hata mtoto ana kisukari, si ndio?
Hapana Mkulia, mbona hivyo Mkulia? Katika ukweli Mkulia, acha masiala.
Aha, mama nishakupata. Ina maana mtoto ametoka anatembea.
Hebu nisikilize. Kwa hiyo ile joto aliyokuwa anapata kwenye tumbo ya mamake, yani pressure aliyokuwa naye mamake, mtoto naye tumboni limempata joto. Sasa alipopata ile joto ya mamake mtoto, yani baada alivyoumwa uchungu huyu mama huyu binti kumpeleka hospitali, kuchukua ile joto aliyopata kuwa mama yake, ile la pressure ile, saa zote roho juu, mikelele mikelele mikelele, mtoto akapata pressure.
Kwa hiyo sasa bi mkubwa, ngoja kwanza.
Mama
Mtoto amekuwa kichaa.
Mkulia, nisikilize. Mtoto mama huyu alivyokuwa na pressure, kwa hiyo joto lile lilikuwa linampata mtoto. Ilivyompata mtoto, ilivyofika muda wa kujifungua, mtoto akakosa nguvu.
Mama, mtoto amemvuta na nini, na trekta ama amemvuta na kitu gani? Kwa sababu mtoto mama anapokosa nguvu za kumvuta, kitu kilikuwa kimekwama, wanaingiza trekta na mvuta mtoto.
Mkulia wewe, hebu acha masiala. Ile trekta, huu mwili wa binadamu kuna barabara mpaka ije trekta.
Hata mimi najuaje kama bado tumia kamba mama?
Baada ya hapo madaktari juhudi zote hizo walizozifanya mpaka mtoto yule ametoka au amezaliwa, baada alivyomweka pale pembeni ili apumzike, bahati mbaya yule mtoto amefariki. Basi nyamaza mwanangu, nyamaza, nyamaza, ni kazi ya Mungu. Jamani, haya mambo yapo, sio kuigiza tu.
Haya mambo yapo. Kuna wanaume wengine mkewe akishakuwa mjamzito basi balaa, maelewano hamna, fujo mtindo mmoja, akitaka hiki mwenzake ampi, akitaka hiki ampi, yani fujo mtindo mmoja. Hawaelewi kama mama mjamzito anatakiwa yani atulizwe, huwa apewe maneno mazuri, apewe chakula kizuri, apewe lugha nzuri hata kwa mwenza wake, lakini sio mkuu wangu huyu mkulia. Mwanangu alikuwa hana raha kabisa. Haya mambo yakizidi sana, mawazo kwa mama mtu, kwa mama mwenye kwa mawazo akizidi kwa mama mjamzito yanasababisha navyo kifo cha mtoto, kwa sababu yale mawazo yanazidi yanazidi, yanakelo mpaka mtoto huko anapata joto, anashindwa kuhema, anashindwa kupumua, anashindwa kukua. Matokeo yake ndio kama haya. Nimekosa mjukuu mimi sababu akina baba wasiojielewa. Mimi natoa ujumbe kwa nyie wakina baba, hasa we baba, we baba mlevi, we baba usiojielewa, unapenda tu msichana akiwa mrembo, akishapata mjamzito unaanza balaa. Nakuomba ubadilike, ninakuomba baba ubadilike. Pia na nyie wasichana vile vile nawaombeni mbadilike, mkiwa na ujauzito wenu mtulie, mkae kimya, mtulie, mlee mimba zenu, Mwenyezi Mungu awajalie mzae salama. Lakini sio mnakuwa balaa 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 balaa, lugha maelewano nyumbani hamna. Kama maelewano hamna, na mtoto aweze akakua vizuri tumboni. Matokeo yake ndio kama haya niliyopata mimi leo. Nimekosa mjukuu, maskini ya Mungu. Pole sana mwanangu.